Richard Kintu kutoka huko Uganda ambaye amekuja siku ya leo. May God bless you, man of God. Basi tunaweza kukaa.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Once again, I bring you warm greetings
Mara tena nawaletea salamu
from my family
kutoka kwa familia yangu
and also from Rivers of Life Worship Center
na pia kutoka kwenye mito ya uzima Worship Center,
and also from the Republic of Uganda.
pia kutoka kwa Jamhuri ya Uganda.
We love you all in the name of Jesus Christ.
Tunawapenda nyote katika jina la Yesu Kristo.
I have a short video clip
Nina ka clip kadogo ka video
just to show you where I come from, what I do in Uganda, how our ministry looks like. You can play it from the church.
kwa kuwaonesha wapi ninakotoka, nini tunachokifanya huko Uganda na kazi ninayoifanya huko Uganda.
Who operates in the apostolic anointing, according to the call of God on his life, to remind the body of Christ about the importance of building spiritual capacity through a strong relationship with the Holy Spirit. Pastor Richard is highly committed to building the house of God, and he calls upon each and every one to stand with him in prayer so that the church can be finished. Pastor Richard puts in practice the scripture in Matthew 19:14. He puts much focus on the littles by giving them chance to serve God, express their talents and gifts, and he is also aiming at starting a kindergarten so the little children can be nurtured spiritually and also give them a good education foundation. The ministry has made a very great impact to the body of Christ for the past 35 years in different places of Uganda, Africa, and also in different continents. And this has been done through organizing crusades, revival conferences, and Holy Spirit encounter services. Praise and worship are highly valued at Rivers of Life Worship Center because we know that when His praises go high, His glory comes down. Ecclesiastes chapter 11 verse 9, the youths are warned about the way they live. And on this, Pastor Richard has given a great opportunity for the youth to serve their God through praise and worship, prayer and fasting, door-to-door and street evangelism. And also organizing music galas as a way of uplifting their talents and gifts. We give glory and honor to the Lord for the far he has brought us, and we are very sure that the Lord who begun a good work in us will carry it to its completion, as the Bible assures us this in Philippians chapter 1 verse 6. As the All Ministry, we would like to take this opportunity to appreciate each and every one who have always been standing with our pastors and their family, the different church programs in terms of your prayers, financial support including the building program, women ministry, children ministry, and many others. May God richly bless you and also enlarge your territories spiritually, and also physically. God bless you.
So that can give you just a short history of what we do.
Nilitamani niweze kuchangia pamoja na nyinyi historia kidogo ya mambo tunayoyafanya.
I've been married for 32 years.
Mimi nimeoa ni miaka 32 sasa,
Our elder daughter, she's called Hando,
na mtoto wetu wa kwanza binti anaitwa Hando.
22 years, and she's a teacher.
Ana miaka 22 na yeye ni mwalimu.
Then our second born, miracle boy,
Na mtoto wetu wa pili ambaye ni muujiza, ni kijana wa miujiza,
is Jonathan, 8 years.
na anaitwa kwa jina la Jonathan na ana miaka 8.
And our last born is Precious Kate.
Na mtoto wetu wa mwisho anaitwa kwa jina la Precious Kate,
She's only 6 years.
yeye ana miaka 6 pekee.
I'm still struggling always to leave her home. She will ask me a lot of questions.
Ninakuwaka na tatizo wakati ninapomwacha kwa sababu huwa ananiuliza maswali mengi.
Yeah, recently she asked me, can't I serve God in Uganda? Why should I go far away?
Wakati hapa karibuni aliniuliza kwamba mimi kwa nini niende kutumikia Mungu sehemu zingine, Siwezi kumtumikia pale Uganda peke yake.
Praise the Lord.
Amen.
I'm excited to be here.
Kwa kweli nina shauku kubwa na furaha kubwa ya kuwa hapa.
This has been my prayer for many years.
Hili ni ombi langu la miaka mingi.
It is an answered prayer for me to be in Perth.
Ilikuwa ombi ambayo ilikuwa kama vile haijajibiwa ya mimi kuwa hapa Perth.
I used to pass via Perth wherever I came from Uganda. I could land in Perth and then go to Adelaide.
Mara nyingi nilizoea kupita hapa Perth na tua hapa Perth kwa ndege, lakini napita tu na ninaendelea kwa Adelaide.
Because this is my 13th time to come in Australia.
Kwa sababu hii ni safari yangu ya 13 na kuja hapa Australia.
So I've been coming, but I had never got an opportunity to preach in Perth.
Kwa hiyo ninazoea kuja huko Australia, lakini nilikuwa sijapata nafasi, fursa ya kuweza kuhubiri hapa Perth.
So it's a blessing for me.
Kwa kweli ni baraka kwangu,
It's an honor for me.
ni heshima kwangu.
And I want to thank Pastor and his wife
Napenda kumshukuru mchungaji na mke wake
and the entire leadership of this church
na uongozi wote wa kanisa hili
for allowing me to come and speak the word of God.
kwa kuniruhusu niweze kuja na nizungumzie neno la Mungu.
I want also to thank Evangelist behind there,
Na niweze kumshukuru pia evangelist nyuma hapo
who is doing a great work of accommodating me.
ambaye anafanya kazi kubwa ya kuweza kuni accommodate.
Amen.
Amen.
And I know this is my last sermon for this trip, but not my last time of coming here.
Naamini ya kwamba hii ni hotuba yangu au mahubiri yangu ya mwisho kwa safari hii, lakini naamini ya kwamba si safari ya mwisho mimi kuja huku.
I believe I'll keep on coming.
Naamini ya kwamba nitaendelea kuja huku.
Praise the Lord.
Amen.
Yesterday, I started the teaching on faith because of the theme.
Hapo jana nilianza mafunzo kwa ajili ya imani kulingana na timu ama kichwa chetu cha neno tulilo nacho.
According to the theme, which says that the righteous shall live by faith.
Kulingana na teme yetu ya kwamba mwenye haki ataishi kwa imani.
So I decided to do the teaching on faith.
Kwa hiyo niliamua niweze kufanya mafunzo kwa ajili ya imani.
Before I continue with the teaching, I would like all of you to stand on your feet.
Kabla sijaendelea, ningetamani sisi wote tuweze kusimama kwa miguu yetu.
I want us to approach the throne of grace with worship, words of worship.
Napenda tuweze kukaribia kiti cha enzi na maneno la maabudu.
The Bible says, come before the Lord with worship.
Biblia inasema kwamba njoni mbele za Mungu na maabudu.
We were created and designed to worship God.
Tumeumbwa na kufanyika tuweze kumwabudu Mungu.
There is only one problem with the church today. There is a misunderstanding when it comes to worship God.
Shida moja katika makanisa ni kwamba hakuna kuelewa vizuri kama inakuja wakati wa kumwabudu Mungu.
Many people think that worshiping is singing.
Watu wengi wanafikiri ya kwamba kuabudu ni kuimba.
It's not about singing.
Hii sio kwa ajili ya kuimba.
Worshiping is the revelation you have about God.
Kuabudu ni ule ufunuo ulio nao kwa ajili ya Mungu.
What do you see when we talk about God?
Wewe unaona nini tunapozungumza kwa ajili ya Mungu?
Do you see the greatness of God?
Je, unaona ukubwa wa Mungu?
Are you able to see how big and great our God is?
Je, unaweza kuona namna gani Mungu wetu ni mkubwa na mkuu?
Do you have that revelation of the greatness of God?
Je, unao ufunuo wa ukubwa wa Mungu?
The revelation you have about God
Ule ufunuo uliokuwa nao kwa ajili ya Mungu
will always determine how far and how deep you will worship.
inaweza kuonesha namna gani unaweza kwenda mbali na unaweza kuwa ndani kabisa ya wakati wa kuabudu.
I'm not against singing, but singing just helps us.
Sio kuimba tu, lakini kuimba pia inatusaidia katika kumkaribia Mungu.
So today, can you just lift up your hands and close your eyes and switch into the realm of worship right now?
Siku ya leo, je, unaweza kuinua mkono wako na uweze kufunga macho yako, uweze nao kutengeneza kuswitch katika kuingia katika kumwabudu Mungu.
I want you to speak those words from the bottom of your heart, the words of worship.
Napenda uweze kuzungumza yale maneno ambayo yanatoka ndani kabisa mwa roho yako katika kumwabudu Mungu.
I want you to breathe out worship from the deep of your heart.
Napenda umwabudu kutoka kabisa kwenye kina cha ndani kabisa katika roho yako.
The Bible says God is seeking those who worship him in spirit and in truth.
Biblia inasema ya kwamba Bwana wanawatafuta wale wanaomwabudu katika roho na kweli.
I want you to breathe out worship from the deep of your heart.
Napenda uweze kuweza kupumua kwa nje yale yaliyo ndani yako kwa kumwabudu Mungu,
From the revelation you have today about the greatness of God.
kulingana na ufunuo ulio nao kwa ajili ya ukuu wa Mungu.
Speak in the name of Jesus.
Nena katika jina la Yesu.
I want to hear people speaking to God.
Napenda nisikie watu wakienda mbele,
I want to hear people worshiping God.
watu wakimwabudu Mungu,
I want to hear people telling God how great He is.
wamwambie Mungu namna gani alivyo mkuu.
Father, we worship you today.
Baba, katika jina la Yesu.
We serve you with worship. We fill the heavens with worship. Receive all the glory. Receive all the honor. We worship you. We adore you. You are worthy to be praised. You are the Alpha and Omega. You are our strength and our hope. You are the only reason why we live, oh God. We bless your name. We glorify your name. We exalt your name. My heavenly Father, who art in heavens, hallowed be your name. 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 I worship you today. I bless your name. I glorify your name. I give you all the honor and the praise. You are the King of Kings. Come on, everybody, worship God, worship God. Open up your spirit and connect in the realm of worship. In the name of Jesus. Rapakasheketeyaba, mamrehetekeshakatayaba, mamreheteketekeyaba. Father, we worship your name. We bless your name. We glorify your name. We give you all the honor and the praise. We declare that you are the King of Kings. You are the Lord of Lords. You are the God of miracles. You are our strength and our hope. We worship you today. We bless your name. We bring in adoration today. We serve you with worship. We glorify your name. We magnify your name. You are the Alpha and Omega. You are our strength and our hope. We worship you today. Receive all the glory. Receive all the honor. Receive all the praise. You are the King of Kings. You are the Alpha and Omega. Your kingdom reigns forever. Rapakasheketeyaba, mamreheteketeyaba, rapakashakatayaba, rebosheketeyaba, mamreheteketeyaba. We worship you, Lord. We bless your name. We worship you, our Heavenly Father. We serve you with worship. We fill the heavens with worship. We fill the heavens with worship. Come on, everybody, worship God, worship God. The Spirit of the Lord is in this place. The Holy Spirit is already here. The Holy Spirit is in this place. Just open up your spirit to the Holy Spirit. The Holy Spirit is here today. Rapakasheketeya, makatakatayaba, rebosheketeyaba, makatakayaba. Some people, the Holy Spirit is changing your prayer life. The Holy Spirit is touching your life. The Holy Spirit is filling you. Oh, repakashakatayaba, rebosheketeyaba, makatakalelelele, randorebosheketeyaba, makatakatayaba, lepokoteketeyelele, randoreboyaba, makasheketeya. Come on, keep on speaking to the Holy Spirit. He's so real in this place. The Holy Spirit is so real. The Holy Spirit is so real. The Holy Spirit is so real. He's Makata,
Que le Saint-Esprit de Dieu puisse toucher la vie de ton peuple, Seigneur.
Koyama, Rapakatayaba, Rapakateketeyaba, Mapakatakatayaba, Maprekeheketeyaba, Rapakasheketeyaba, Mableseterere.
Et ton peuple, Papa. Dans le puissant de Jésus. Nous te bénissons, Seigneur. Nous te glorifions, Seigneur.
Oh, we worship you.
Nous te magnifie, Seigneur.
We give you Holy Spirit. We give you room.
Hallelujah.
We give you room.
Hallelujah. Hallelujah.
We give you room.
Hallelujah.
We give you room.
Hallelujah. Hallelujah.
We give you room, Holy Spirit.
Hallelujah. You are God.
Take control.
You are Almighty.
Take control, Holy Spirit.
You are God. You deserve the glory. In the name of Jesus. Hallelujah.
You deserve all the glory and honor, Jehovah Shaddai.
Hallelujah.
Who is like you, O Majesty?
Hallelujah.
Who can stand before you, Almighty God?
Hallelujah. Hallelujah.
We give you all the glory, Almighty God.
Hallelujah.
You call you the Lion of Tribe of Judah, but we call you not Almighty God.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Father, who can challenge you, Almighty God?
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Who can challenge you, Almighty God?
Hallelujah. Hallelujah.
No one can stand and challenge you, Almighty God.
Hallelujah. Hallelujah.
When you make the way, Jehovah, no one can stand it, oh God.
Hallelujah.
You have the final say into the human life, oh God.
Hallelujah.
Father, no matter how far we run, Jehovah Shaddai, you always rescue us, Almighty
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Spirit.
God. No matter how far we go, Jehovah Shaddai, isn't Jonah the one who ran away from you, God? There's nowhere that I can hide from you, Jehovah Shaddai.
Holy Spirit.
There's nowhere that we can hide from you, For you are the Lion of Tribe of Judah.
Yes, Holy Spirit.
You are saying, I am that I am, oh God.
We give you room, we give you room, we give you room.
Oh, thank you, Jehovah Shaddai.
Hallelujah. Hallelujah.
You are the Alpha
And Omega, we worship you, our Lord.
and
You are worthy to be praised.
you are the Alpha.
Alpha and Omega, we worship you, our Lord. You are worthy to be praised.
One more time, Alpha.
You are the Alpha and Omega.
And we worship you,
We worship you, our Lord. You are worthy to be praised.
you. Yes, we give you all the honor.
We give you all the glory.
We that we worship you.
We worship you, our Lord. You are worthy to be praised.
We give you
All the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised.
Yes, clap for Jesus Christ. You may be seated in the presence of the Holy Spirit.
Tunaweza kukaa katika uwepo wa Roho Mtakatifu.
I want to continue on the topic which I started yesterday.
Nitaendelea na ile kichwa cha neno nililolianza jana.
For those who attended yesterday, I started teaching on how to break the limitations of faith.
Kwa wale ambao walikuwa hapa jana, nimeanzia kwa kusema ya kwamba namna gani ya kuvunja mipaka au vizuizi ya kukua kwa roho, kwa imani.
There are so many Christians who say they have faith. There are so many Christians who say they have faith.
Kuna Wakristo wengi ambao wanatumika kwa imani yao,
They confess that they have faith,
wanakiri ya kwamba wana imani,
but they have faith with limitations.
lakini wana imani ambayo ina vizuizi ama mipaka.
It is not the faith which is written in the Bible.
Sio imani ile ambayo imeandikiwa ndani ya Biblia.
When we read the scripture, the Bible says,
Tunaposoma maandiko yanasema hivi Biblia,
with faith all things are possible.
na imani, pamoja na imani mambo yote yawezekana.
How many things?
Mambo ngapi ambayo yawezekana?
All.
Mambo yote yawezekana.
All.
Yote.
That is faith.
Hiyo ndio imani.
Why?
Kwa nini?
Because once you connect in the realm of faith,
Wakati unapokuwa connected kwa ulimwengu wa imani,
you operate in God's class.
unatumika katika uwepo wa Mungu, una connect katika klasi ya Mungu.
God's class. Amen.
Amen.
So that is why faith is very important to understand.
Kwa hiyo ndio maana imani ni muhimu sana kuweza kuielewa.
Because nothing will ever come from God except by faith.
Hakuna kitu kitakachotoka kwa Mungu bila kuwa na imani.
Even your salvation, you receive salvation by faith.
Hata wokovu wako unaipokea kulingana na imani.
So whatever we receive from God,
Chochote tunachokipokea kutoka kwa Mungu,
be it healing, or miracles, or blessings, revelation, knowledge and understanding,
iwe uponyaji, miujiza, baraka, ufunuo, ufahamu na kuelewa,
it all comes by faith.
yote yanakuja kulingana na imani.
Amen.
Amen.
According to my notice here, I've recorded some few points here.
Kulingana na maandishi yangu hapa, kuna mambo ambayo nimeweza kuirekodi.
Faith is a spirit.
Imani ni roho,
It is not a physical thing.
sio kitu ambacho tunaweza kukiona na kukigusa hivi.
Faith is a spirit.
Imani ni roho.
For you to operate in faith,
Kwa wewe uweze kutumika ndani ya imani,
you must be spiritual.
unapaswa kuwa mtu wa kiroho.
If you are not spiritual, it will be very difficult.
Wewe kama si wa kiroho, itakuwa ngumu sana, itakuwa ngumu sana
It will be very difficult for you to operate in faith.
kwa wewe uweze kutumika katika imani.
Praise the Lord.
Amen.
Now, faith is the most powerful spiritual force in the spiritual realm.
Kwa hiyo imani ni nguvu za ajabu katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Amen.
Once you connect and tap into the spirit of faith,
Unapo connect kwa ile roho ya imani,
it empowers you
inakupatia nguvu kwa kuamini
to believe whatsoever God says.
kwa kila lolote Mungu analolisema.
Are we together? Now, yesterday I stopped on the point which says,
Jana nimesimamia kwa pointi ambayo imesema
faith without actions is dead.
imani bila matendo imekufa.
It doesn't matter how big you talk.
Haijalishi namna gani unasema nguvu sana,
If you have no actions,
lakini kama hauna matendo,
your faith is dead.
imani yako imekufa.
And I always tell the people wherever I go,
Na ninawaambia popote ninapokwenda,
if your faith
ikiwa imani yako
lacks proofs,
inakosa vithibitisho,
then it's not genuine.
kwa hiyo haiko ya kweli.
It is fake.
Kwa hiyo hayo ni fake kabisa.
I knew that there will be no amens.
Naamini nimeamini nilijua kwamba hakutakuwa amen.
Praise the Lord.
Amen.
I know whenever you talk about faith, this is what people are expecting. You are going to overcome. You are going up. God is lifting you. God is taking you higher. Now the things have changed.
Wakati unapozungumza ninajua
We need the reality.
and your faith lacks proofs,
na imani yako inakosa vithibitisho,
then it is not genuine.
kwa hiyo haiko ya kweli.
It is fake.
Hiyo ni imani bandia.
Yeah, thank you for that word. Imani bandia. That's very strong. Praise the Lord.
Amen.
You know, what does it mean to have fake faith?
Inamaanisha nini kuwa na imani bandia?
You know, so many people can pretend to have faith,
Watu wengi wanaweza kufanya kama vile wana imani,
but in the real sense,
lakini katika maana yake ya kweli
they are just pretending to have faith.
wanafanya tu kama vile wana pretend peke yake kuwa na imani.
Amen?
Amen.
So what proves that you are not pretending?
Ni nini inathibitisha ya kwamba wewe hauko nafanya tu kwa juu, kwa nje tu?
Your actions.
Matendo yako.
Your actions.
Matendo yako.
Your actions.
Matendo yako.
If you have faith, you must have actions.
Ikiwa wewe una imani, unapaswa kuwa na matendo.
Having actions of faith is a must.
Kuwa na matendo ya imani ni lazima.
Are we together?
Yes.
If you say you believe that this is the house of God,
Ikiwa unaamini ya kwamba hii ni nyumba ya Mungu,
you must show the actions proving
unapaswa kuonesha matendo. Wewe uweze kuthibitisha ya kwamba kweli hii ni nyumba ya Mungu.
that this is the house of God. If you believe God is in this place,
Ikiwa unaamini ya kwamba Mungu yuko ndani ya nyumba hii, unapaswa kuwa na matendo kwa kuthibitisha
you must have actions to prove that God is in this place.
ya kwamba Mungu yuko katika nyumba hii.
If you believe God is the one who blesses people,
Ikiwa unaamini ya kwamba ni Mungu anayebariki watu, unapaswa kuwa na matendo yanayothibitisha juu kwamba unaamini katika baraka za Mungu.
you must have actions to prove you believe in the blessing. Amen?
Amen.
So we have so many people
Kuna watu wengi
who say they believe, they have faith,
wanasema kwamba wanaamini au wana imani, lakini hawana matendo.
but have no actions. Now let's go to the Bible.
Hata twende katika Biblia,
James chapter 2 from verse 17.
katika kitabu cha Yakobo sura yake ya 2 na mstari wake wa 17.
Just put in for us some scriptures there.
Wanaweza kututilia scripture kidogo huko mbele.
If you have King James Version, that will be better for me. If you don't have, it's okay. We can go with the Western Bible.
Kama una version ile ambayo inaitwa ya King James Version ni vizuri, lakini kama uko na zingine za Western, haya hamna shida, sina tatizo na hilo.
Amen.
Amen.
Yeah. I said the book of James chapter 2 from verse 17.
Nimesema katika kitabu cha Yakobo sura yake ya 2 na mstari wake wa 17, tunasoma kwa Kiswahili.
Yes, you can read Swahili.
Biblia inasema hivi: vivyo hivyo imani peke yake kama haikuambatana na matendo imekufa.
Have you heard that?
Yes.
Amen. No, we say verse 17.
Amen. Verse 17.
You have put 13. Yeah. So, which verse? This is ASV. How do you pick? What is that version? Is it Amplified or what? Oh, King James, yes.
Yeah.
Yeah, thank you.
Asante.
Now, listen, the Bible says, even so faith, if it has not works, it is dead, being alone.
Kwa hiyo lakini katika version hii inasema lakini vivyo hivyo imani peke yake alone kama haikuambatana na matendo imekufa.
Yes. Yes. Yeah. So we need to be very clear here.
Hapa acha tuwe wazi kabisa.
Amen? If you don't have actions,
Amen. Kama hauna Matendo.
You have no faith.
Hauna imani, imekufa.
It is dead. And that is the biggest problem we have in the church.
Na hii ndio shida kubwa tulionayo katika kanisa.
We have people who talk.
Tuna watu ambao wanaongea,
People talk, especially in the Western world.
wanaongea zaidi zaidi katika ulimwengu huu wa tatu.
People talk.
Katika nchi za magharibi watu wanaongea.
I've been to churches where they have board meetings. Board meetings.
Nimeenda katika kanisa ambao walikuwa na kikao cha viongozi,
And they will sit in the board meeting for 4 hours.
na watakaa katika bodi ya viongozi kwa muda wa saa 4,
And then prayer meeting is 15 minutes.
na maombi ni dakika 15.
Praise the Lord.
Amen.
So which means they talk
Kwa hiyo inamaanisha wanaongea, wanaongea, wanakunywa hata kofi,
and talk and drink coffee. But when it comes to prayer,
lakini inapofika wakati wa kuomba
they just want to stay for 15 minutes.
wanapenda tu labda dakika 15 peke yake.
They don't have time for prayer.
Hawana wakati kwa ajili ya maombi.
Praise the Lord.
Amen.
So we need to have actions of faith.
Tunapaswa kuwa
Now, give us the next verse on the same scripture.
na tukienda kwa zile vesi yake ya pili, kwa hiyo hiyo sura 1
Verse 18. It says, yeah, a man may say, thou hast faith, and I have works. Show me thy faith without works, and I will show thee my faith by my works.
lakini mtu mwingine atasema, wewe unayo imani, mimi ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonesha imani yangu kwa matendo. Amen.
In other words, the Bible is asking, how can you prove that you have faith when you have no actions?
Kwa namna nyingine, hiyo Biblia inauliza kwamba namna gani unathibitisha ya kwamba una imani na kama hauna matendo.
Give us verse 19.
Mstari wake wa 16, wa 5 na 7 na 19.
He says, thou believest that there is one God, thou dost well. The devil also believe and tremble.
Unaamini kwamba kuna Mungu mmoja, vyema, hata shetani wanaamini hivyo na kutetemeka. Amen.
Even the devil believes.
Hata mashetani wanaamini.
Praise the Lord.
Amen.
What differentiates you from the devil is your actions of faith.
Kinachokutenganisha wewe au kinachokutenganisha na mashetani ni matendo ya imani yako.
Verse 20.
Na mstari wake wa 20.
But we will thou know, O vain man, that faith without works is dead.
Ewe mpumbavu, je, wataka kujua kwamba imani bila matendo haifai kitu?
The Bible has confirmed.
Biblia imehakikisha.
The Word of God has confirmed.
Neno la Mungu limehakikisha.
If you have faith,
Ikiwa una imani
you have no proofs,
na hauna vithibitisho, imekufa
it is dead. Completely dead.
kabisa kabisa, imekufa.
Amen.
Amen.
So we need to try our best.
Kwa hiyo tunastahili kujaribu kila tuwezalo.
Yesterday I told the people who were here
Niliongelea kwa watu waliokuwa hapa jana
that on a daily basis,
kwamba kila leo, kila itwayo leo,
find an action of faith.
tafuta na uweze kupata tendo moja la imani.
Do something by faith on a daily basis.
Fanya kitu moja kwa imani kwa kila leo, kila siku.
And if possible, record it in your notebook
Na kama inawezekana uandike hata kwenye notebook yako ya
that today I have done this action of faith.
leo nimefanya jambo fulani, tendo fulani la imani.
Even the next day when you do an action of faith, record it.
Hata siku inayofuatia kama umefanya tendo moja la imani, uweze kuirekodi.
Have an action of faith on a daily basis.
Uweze kuwa na tendo moja la imani kwenye kila siku au kila leo.
You have to be focused in faith.
Kwa sababu unapaswa kuelekeza mawazo yako katika imani.
You have to be
Jinsi ninavyoendelea katika matendo ya imani, kuna mtu mmoja ambaye napenda niwaoneshe hapa.
Hebrews 11 from verse 4.
Katika kitabu cha Waebrania sura yake ya 11 na mstari wake wa 4.
Amen.
Amen.
The other thing which is very important about faith,
Jambo lingine lililo muhimu sana katika kwa ajili ya imani,
you will never experience the results of faith until you take a step of an action.
hautaweza kuexperience, hautaweza kabisa kuweza kuishi experience ya imani mpaka pale utakapokuwa umeingia katika tendo.
So the only way to break the limitations,
Tunataka kuweza kuvunja ile vizuizi au ile mipaka.
take action.
Ukitaka kuvunja mipaka, ingia katika tendo.
Amen?
Amen.
If you want to break the limitations, you want to break unbelief,
Kama unataka kuvunja ile mipaka au ule kutokuamini,
do an action of faith.
uweze kutenda tendo la imani.
Praise the Lord.
Amen.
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 The other day when I was with the evangelist, is it Steve?
George.
George, Evangelist George. One of my friend in Uganda called him, and this friend of mine is called Bishop Richard Rutwama.
Nilipokuwa siku moja na mtumishi Evangelist George na rafiki yangu mmoja huko Uganda aliniita akasema, jina lake ni Richard Rutwama.
He was calling him. He didn't know that I'm here.
Alikuwa anamuita bila kujua kwamba mimi niko hapa.
Praise the Lord.
Amen.
And then the way I met this man, Richard Rutwama, it was by faith.
Namna nilivyokutanana na huyo Richard Rutwama ilikuwa kupitia imani.
God spoke to me many years ago to go to the country of Malawi, the city of Blantyre.
Mungu alinizungumzia kwa siku nyingi ya kwamba niende huko katika nchi ya Malawi, katika city ya Blantyre.
I didn't know what Malawi looked like. I didn't know what Blantyre looked like. But God was telling me to go there.
Sikujua Malawi ilikuwa namna gani, sikujua Blantyre ilikuwa namna gani, lakini Mungu alinizungumzia niende huko.
So I just woke up one day by faith and took a step of faith and started moving, going to Malawi.
Na kwa hiyo nilikamata hatua ya imani na nikaanza kuelekea huko Malawi.
I took a bus from Kampala,
Nilichukua basi kutoka hapo Kampala,
went to Nairobi,
nikapitia Nairobi,
stopped over there for 3 days,
nikasimama kwanza pale kwa muda wa siku 3,
telling my friends I'm going to Malawi.
kuambia rafiki zangu ya kwamba ninaelekea huko Malawi.
And they asked me, do you know anybody? I told them, I don't know.
Wakaniuliza, je, unamjua mtu mmoja huko Malawi? Nikasema sifahamu hata mmoja.
So I boarded another bus to Dar es Salaam,
Nikachukua basi nyingine kuelekea huko Dar es Salaam.
going to Malawi.
Nikiwa katika safari ya kwenda Malawi,
Reaching Dar es Salaam, I stopped over there for another 2 days.
kuna sehemu ambayo niliweza kusimama mara tena kwa siku 2.
I greeted friends over there.
Kuna marafiki zangu popote pale,
And I told them, I'm going to Malawi.
na nikawaambia kwamba niko naenda Malawi.
They asked me, do you know anybody there? I told them, I don't know.
Wakaniuliza, je, unafahamu mtu mmoja hapo? Nikasema sina, sifahamu.
But I was going by faith.
Nilikuwa naenda tu kwa imani.
I boarded another bus from Dar es Salaam,
Nikakamata basi, nikachukua basi nyingine kutoka huko Dar es Salaam
going to the city of Lilongwe.
kuelekea katika city ya Lilongwe.
When I reached Lilongwe, I started asking, where's Blantyre? Where's Blantyre?
Nilipofika Lilongwe nikaanza kuuliza Blantyre iko wapi? Blantyre iko wapi?
They told me you need to board another vehicle to go for another 500 kilometers.
Wakaniambia kwamba unapaswa kuchukua basi ili uweze kwenda huko kwa kilomita 500.
I had to enter into a small taxi, all of us packed. They were singing those Malawi songs.
Hiyo usiku,
I did not sleep on the bed.
na sikulala kwenye kitanda,
I slept down crying to God,
na nikalala chini nikimlilia Mungu,
praying,
kuomba, kumuomba Mungu
asking God to show me the sign of peace in that city.
aweze kunionyesha alama ya amani katika city hiyo.
Then in the morning, I went for breakfast.
Asubuhi nikaenda kukamata breakfast yangu.
As I was having breakfast,
Nilipokuwa nachukua hiyo chakula cha asubuhi,
another gentleman also came and sat with me on the same table.
kijana mwingine, mtu mwingine alikuja na akakaa na mimi kwa hiyo hiyo meza nilipokuwa nakaa.
He also started having his breakfast.
Naye akaanza kuwa na breakfast yake.
Then he asked me, "Who are you?"
Akaniuliza, wewe ni nani?
I told him, I'm a servant of God from Uganda.
Nikamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu kutoka Uganda.
Then he started giving me negative reports.
Na akaanza kuniambia maripoti ambayo sio ya mzuri.
He said, many Ugandans come here and end up suffering.
Waganda wengi wanakuja hapa na wanakuwa wanamalizikia katika kuteseka sana.
I told him, I'm not that class.
Nikamwambia kwamba mimi si wa ngazi hiyo.
I'm not going to suffer.
Mimi sitateseka.
I am here because God has sent me.
Niko hapa kwa sababu Mungu amenituma.
Then the same man said, oh, I have remembered.
Akasema, kweli nimekumbuka.
There is a pastor here.
Kuna pastor hapa.
He's from Uganda.
Na yeye anatoka huko Uganda.
He's called Lutwama. Lutwama. He couldn't pronounce the name very well. But for me, I knew he's speaking about somebody from our country. Then I told him, that is the person I need. Show me where he is.
Akasema ya kwamba kuna mmoja Mganda hapa, mchungaji anaitwa Lutwama, lakini mimi nikaelewa anataka kumaanisha nini, na nikamwambia huyo mtu ndio nataka uniambie, unionyeshe kwenye alipo.
So we went out of the restaurant and he showed me the building and he told me, follow that building. Under it, you'll find an office. That is where Bishop Lutwama sits.
Akaniambia kwamba fuata njia hii na utakapofika mwisho wa barabara hii utakutana ofisi, na hiyo ndio ofisi ya huyo Bishop Antoine Mayoko ndani.
And I went to the office.
Na nikaenda kwa ofisi,
I was lucky enough, he was there.
na kweli nilikuwa kabisa na neema ya kwamba nilikutana pale, na nilipofika hapo hakunifahamu, nami nilikuwa sijamfahamu,
And when I reached there, he didn't know me. I didn't know him. But we spoke the same language.
lakini tulikuwa tunaongea lugha moja.
So I just entered the office and immediately started speaking in our language.
Niliingia ndani ya ofisi na moja kwa moja nikaanza kuzungumza katika lugha yetu.
So he was surprised. How come a Ugandan is here who is speaking our language? So he couldn't figure out whether he knew me or not.
Akashituka akasema kwamba namna gani huyu mtu anaweza kuja hapa na aanze kuongea lugha yetu, lakini hakukuwa hanifahamu, hanijui namna gani nazungumza lugha yetu.
So he didn't ask me, do I know you or not? He did not do, he feared to ask that.
Akaogopa hata kuuliza, je, ninakufahamu ama sikufahamu?
Because in our culture,
Katika mila zetu,
if you know me and you prove that you have forgotten me,
kama unanifahamu na unaonesha wazi kwamba wewe umenisahau,
it is bad manners.
hiyo sio tabia nzuri.
So he feared to show me that he has forgotten me.
Akaogopa akusema ya kwamba amekwisha kunisahau.
So in that regard, he started organizing meetings, lunch hours. That same day, I was put on the roster to preach in the lunch hour. So I was preaching about faith in the lunch hour.
Na hivyo nilikuwa tayari nimekwisha. Akaanza kuzungumza, akanitafutia chakula, akanipangilia ili niweze kuongea wakati wa lunch katika saa hizo. Kwa hiyo nikakuwa nimejitayarisha kwa ajili ya kuongea.
Two things happened when I was preaching in the lunch hour.
Na nilipokuwa nazungumza kwa wakati ya lunch hour, ilikuwa nimezungumza kwa ajili ya imani na vitu viwili ambavyo nilivizungumzia.
A brother who was working with Blantyre FM,
Na kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anatumika na radio ya Blantyre FM, akasema,
he said, I want to take this man to the radio FM.
napenda
And preach on Blantyre FM.
Kwa saa 8 za mchana nikaharakisha niende kuhubiri kwenye radio ya Blantyre FM.
While I was preaching on Blantyre FM,
Nilipokuwa nahubiri kwenye Blantyre FM,
the magistrate who leads that city of Blantyre is like the chief magistrate.
na mtu au kiongozi anayeongoza hiyo city ya Blantyre
He heard me on Blantyre FM.
akanisikia kwenye Blantyre FM,
He started asking, where is this man staying?
akaanza kuuliza huyu mtu anaishi wapi, anakaa wapi?
He ended up reaching Bishop Lutwama
Akamalizia kwa kwenda kukutanana na Bishop Lutwama,
and asked him, can you bring the visitor to my house? I want to accommodate him.
akamwambia Bishop ya kwamba unaweza kumleta huyo mtu ambaye nimesikia aje akae nyumbani kwangu.
So I ended up staying with the chief magistrate of Blantyre, and always they were driving me with those vehicles of the government.
Kwa hiyo nilimalizia katika kuishi katika nyumba ya chief magistrate katika Blantyre, na nikaanza kutembelea gari hizo za serikali.
How did it start?
Imeanza namna gani?
By faith.
Imeanza kupitia imani.
God will never disappoint anybody
Mungu hataweza kukatisha tamaa mtu yeyote
who moves by faith.
anayetembea kwa imani.
What is faith?
Imani ni nini?
Faith is total dependence on God.
Imani ni kumtegemea Mungu kabisa.
That is faith.
Hiyo ndio imani.
Total dependence.
Kumtegemea Mungu kabisa.
Praise the Lord.
Amen.
Are we together? Now, oh, yes, give us the scripture.
Haya basi twende kwenye scripture ile ambayo
Hebrews 11. Hebrews 11 verse 4. Now, listen to me. This guy is always, I always enjoy reading about this guy because of what he did. The Bible says, by faith. By what?
kwa imani.
Come on, are you following me? By what?
By faith.
By faith. Abel offered unto God a more excellent sacrifice than Cain.
Kwa imani Abeli alimtolea Mungu dhabihu bora kuliko Kaini.
Listen to me, church.
Nifuate hivi vizuri kanisa.
Even your giving
Hata katika kutoa kwako
should be determined by your faith.
inapaswa kuwa kabisa imethibitishwa na imani yako.
And many times I tell people when they are giving,
Mara nyingi nimewaambia watu wakati wanapotoa,
show me your offering.
nionyeshe sadaka yako
I will tell you your faith.
na nitakwambia imani yako.
Show me how you give.
Unionyeshe namna gani unavyotoa,
It will tell me how you believe.
itaniambia namna gani unavyoamini.
You will never give beyond your faith.
Hautaweza kutoa kamwe zidi ya imani yako.
Are we together?
Yes.
It is until your faith increases,
Ni mpaka pale imani yako itakapokuwa imekomaa,
then your offering will increase.
ni hapo hata kutoa kwako kutaongezeka.
It's not your income.
Sio kulingana na mapato na kipato chako au mapato yako.
It's the faith.
Ni imani.
This man, Abel,
Huyu ni Abeli.
because of the faith which was in him,
Kulingana na imani aliyokuwa nayo ndani yake,
the faith forced him to give an excellent sacrifice
imani iliyokuwa ndani yake ilimulazimu aweze kutoa a sacrifice nzuri, aweze kutoa sadaka nzuri
than that of Cain,
zaidi ya yale ya Kaini,
which proves me these were two Will determine how you serve God,
Imani yako itathibitisha namna gani unamtumikia Mungu,
how you attend church,
namna gani unafika hata kwenye ibada,
how you give to the church.
namna gani unavyotoa ndani ya kanisa.
Personally, in my ministry,
Binafsi katika huduma yangu
I tell all the members in Uganda,
nawaambia wa members wote katika Uganda,
I don't want anybody to support.
sitaki mtu yeyote yule wa kusapoti,
I want people who honor God.
watu wanaoheshimu Mungu.
I tell people in Uganda, I hate donations.
Mimi nawaambia watu Uganda ya kwamba mimi nakuwaka nachukia sana donation.
A donation is given to somebody who is very poor, hopeless, useless.
Kwa sababu donation inapewa mtu ambaye yeye ni maskini, ambaye ni hana thamani, ambaye hana matumaini.
Let me tell you, our God is not poor. Our God is not stranded somewhere. You are too small to sponsor God. You only give God to worship Him, to honor Him, to glorify Him. You need more of God's blessing than what you give.
Mungu wetu tunayemtumikia yeye si maskini, yeye si mtu ambaye anaombaomba, lakini tunapomtolea, tunapotoa, tunamtoa kwa ajili ya kumuheshimu, na yeye ni tajiri kuzidi ya yale yote ambayo tuko napata sisi.
So I hear so many people say, I want to support this church. Who are you?
Nimesikia watu wengi wanasema kwamba mimi nataka kusapoti, nataka kusapoti kanisa hili. Wewe ni nani?
I want to support the pastor. Who are you?
Napenda kumsapoti pastor. Wewe ni nani?
I'm the sponsor of this ministry. Who told you that you can sponsor God?
Ya kwamba mimi ndio supporter wa hii ministry. Nani amekwambia ya kwamba unaweza kusapoti ministry hii?
Don't be taken by some of the things in the Western world.
Usiweze kuchukuliwa na mambo mamoja katika ulimwengu huu wa magharibi.
Now I'm talking to fellow Africans.
Niko nazungumza kwa Waafrika wenzetu.
Let me tell you the truth. We African people, we are very special.
Hata niwaambie ukweli ya kwamba sisi wa Afrika tuko watu ambao tuko special.
I met another white man.
Mimi nimekutana na mzungu,
He's a friend of mine, grown up around 85 years.
ni rafiki yangu ambaye amekuwa kama vile na umri wa miaka 85.
He spoke to me one day crying.
Akanizungumzia siku moja akiwa analia.
And he told me, Richard,
Akanieleza, Richard,
you have started coming to our country.
umeanza kuja hapa katika nchi yetu.
But he told me, but our country is the most corrupt.
Nchi yetu ndio nchi ambayo kweli imekuwa na corruption mingi, imekuwa na
He told me, you people in Africa, you are still well off.
nyinyi watu huko Afrika mungali afadhali,
You're still following the Bible.
mungali mnafuata Biblia,
You're still worshiping God in Africa.
mungali mnaabudu Mungu katika Afrika, mungali na muda kwa ajili ya Mungu.
You still have the time for God. In the Western world, people have no time for God.
Katika nchi hizi za magharibi watu hawana muda kwa ajili ya Mungu.
You people, I want to speak to you apostolically.
Napenda niwazungumzie kama vile kiutume.
Remember why God has brought you in this country.
Kumbuka kwa sababu gani Mungu amekuleta katika nchi hii.
God has brought you in this country to show this country the way.
Amekuleta katika nchi hii ili uweze kuonesha nchi hii njia.
Do not be changed by the way they behave.
Usiweze kubadilishwa na namna wanavyofanya tabia zao.
Now listen to me.
Hata mnisikilize.
Let bring back that scripture because I had not yet finished.
Uilete ile maandiko tena kwa sababu sijamaliza.
What's wrong with this Western screen which keeps on getting off? Praise the Lord.
Amen.
Yeah. Now, no, go back, go back, go back to where I started by faith.
Rudia pale niliposema kwamba pale ambapo panasema
Abel, Verse 4, verse 4.
Sura yake ya 4.
By faith Abel offered unto God a more excellent sacrifice than Cain,
Kwa imani Abeli alimtolea Mungu dhabihu bora kuliko Kaini.
by which he obtained witness that he was righteous.
Kwa imani alishuhudiwa kuwa mwenye haki.
Something very important here. Faith
Imani
is related
inaambatana
to the spirit of righteousness.
kwa roho ya haki.
Are you getting me?
Amen.
When you talk about faith,
Unapozungumza kwa ajili ya imani,
they are brothers with righteousness.
wao ni mandugu na haki.
Amen?
Amen.
And the Bible says, why Abel did that? Because within him, he had that spirit of righteousness.
Kwa sababu gani Abeli alifanya hivi? Ni kwa sababu ndani yake alikuwa na ile roho ya haki.
Praise the Lord.
Amen.
Are we together?
Yes.
Now, something very important about faith.
Na hapa sasa jambo moja muhimu sana katika imani.
Faith brings divinity on humanity.
Imani inaleta utu wema
Divinity.
na umungu.
Is it umungu or kiungu?
Umungu.
Umungu. Yeah. But do you understand what I'm saying?
Mnaamini yale ninayosema?
Faith brings divinity
Imani inaleta umungu
on humanity.
katika utu.
Once you tap into the spirit of faith,
Unapoingia katika roho ya imani,
automatically you connect into the supernatural realm of God.
moja kwa moja una connect kwa ule ukuu katika ulimwengu wa roho wa Mungu.
You become supernatural.
Unakuwa mtu wa ajabu.
You operate supernaturally.
Unaanza kuamini kwa namna ya ajabu.
Faith causes you to operate like God.
Imani inakufanya wewe uweze kutumika kama vile Mungu.
Are we together?
Tuko pamoja.
Praise the Lord.
Amen.
I want us to read Mark 9 from verse 17.
Napenda tuweze kusoma katika kitabu cha Marko sura yake ya 9 na mstari wa 17.
Faith empowers us to connect with the supernatural realm of God.
Imani inatufanya sisi tuweze kuconnect kuna ile supernatural ulimwengu wa roho wa Mungu.
Faith empowers us to handle what only God can handle.
Imani inatufanya sisi tuweze kufanya yale ambayo Mungu pekee anaweza kufanya.
Faith is not a religious theory. Faith is a spirit.
Imani sio jambo tu la kusema, lakini imani ni roho.
Faith has life.
Na imani ina uzima.
And anything which has life will always get challenges.
Na kila kitu kilicho na uzima kina pia changamoto.
Amen?
Amen.
So many people have a faith with challenges.
Kwa hiyo watu wengi wana imani isiyokuwa na changamoto.
Those who were here yesterday, I was sharing about the challenges I went through by faith.
Wale waliokuwa hapa jana niliwazungumzia na changamoto nilizozipitia kwa ajili ya imani.
I was saying, like, I prayed for the dead and the dead was not raised. That was a challenge to my faith.
Nilizungumza kwa ajili ya kwamba niliombea mtu aliyekuwa amekufa na huyo mtu hakufufuka, ilikuwa kabisa changamoto katika imani yangu.
I prayed for the lame and the lame did not walk. That was another challenge to my faith.
Niliombea mtu ambaye alikuwa kiwete, lakini huyo kiwete hakupona, na ilikuwa kweli changamoto kwa imani yangu.
But on the way, I was growing in faith.
Lakini jinsi niliendelea kukomaa katika imani, amen,
Amen. The more I experienced the challenges, is the more I grew in faith.
Are we together?
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
So many people,
Kwa hiyo watu wengi
when they get challenges of faith,
wanapokutanana na changamoto za imani,
they just jump the challenge.
kwa hiyo wanajaribu kuziruka zile changamoto.
For example,
Kwa mfano,
yesterday you wanted God to raise the dead.
jana ulikuwa unataka Mungu aweze kufufua mfu,
It was not possible.
haikuwezekana, unaiacha hiyo.
You leave it there. Now today you are believing God to heal the lame.
Na leo unaamini ya kwamba Mungu anaweza kuponya kiwete, haikuwezekana, unaiacha hapo.
You leave it there. Now tomorrow you are believing to get $1 million.
Na kesho yako unaamini ya kwamba unaweza kupata milioni,
You leave it there.
unaiacha hapo.
Then the other day you are believing God to go to America.
Na kesho yako unaamini ya kwamba Mungu anaweza kufanya wewe uweze kusafiri kwenda Amerika.
Now my question is,
Na sasa swali yangu ni hii,
what is the history of your faith?
historia ya imani yako iko namna gani?
This is the problem we have in the church.
Hii ndio shida tunakuwa nayo ndani ya kanisa.
People have a history of faith failing, failing, failing. Let me remind you something about David.
Watu wengi katika kanisa wana imani na historia ya kwamba imani yao kila wakati haikufanya vizuri, haikufanya vizuri, haikufanya vizuri, imefeli, imefeli, imefeli.
Now, this is what David did.
Na hili hata niwakumbushe historia ya Daudi, na hii ndio aliyofanya.
How did he manage to overcome?
Namna gani alivyoshinda?
He had a good history about faith.
Alikuwa kweli na historia nzuri ya imani.
He said, when the lions came,
Akasema, wakati simba walikuja
I finished them.
niliwaua.
When the boar came,
Wakati ambapo dubu walikuja niliwaua.
I finished them. Who is this Philistine?
Huyu nao Mfilisti nani huyo?
You must have a history of faith.
Unapaswa kuwa na historia ya imani.
Now, when you fail in faith,
Sasa unaposhindwa katika imani,
don't jump.
usiweze kujump,
Don't leave it unattended.
usiweze kuiacha bila
The Bible says, looking unto Jesus,
Biblia inasema mtazamie Yesu
the author
ambaye ndio mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu.
and the perfecter of our faith. Once you fail, go to Jesus.
Wakati unaposhindwa, mwendee Yesu, umwambie yeye, nimeshindwa.
Tell him, I have failed. Why has it failed?
Kwa sababu gani nimeshindwa?
Why have I failed to raise the dead?
Kwa sababu gani nimeshindwa kuamsha mfu?
Jesus will speak.
Yesu atazungumza, atasema.
Are you getting the point?
Mnanisikiliza vitu kwenye pointi hii?
Amen?
Amen.
Let's read, I said Mark 9, Mark chapter 9 from verse 17. Are you there? Yes.
Hata tusome kitabu cha Marko sura yake ya 9 na mstari wa 17.
Listen, the Bible says, and one of the multitude answered and said, Master, I have brought unto you my son, which has a dumb spirit. Give us the next verse. And wheresoever he takes him, he teareth him, and he foameth, and gnashes with his teeth, and pineth away. And I spoke to thy disciples that they should cast him out, and they could not.
Mtu mmoja miongoni mwa umati ule wa watu akajibu, Mwalimu, nilimleta kwako mwanangu ambaye ana pepo mchafu anayemfanya asiweze kuongea. Kila mara huyo pepo mchafu ampangahapo mwanangu humwangusha chini na kumfanya Weza.
You are not the first one to fail.
Wewe sio wa kwanza kwa kushindwa unapoombea mtu.
Praise the Lord. You are not the first one.
Amen. Wewe sio wa kwanza.
The disciples of Jesus, people who ate with Jesus,
Hata wa mitume wa Yesu Kristo ambao walikula na Yesu,
they saw him raising Lazarus.
walimuona jinsi alivyofufua Lazaro, walitembea pamoja naye, walikula pamoja naye, walikula hata mikate ile ya miujiza.
They walked with him. They ate with him. They ate miracle bread. But one day, when the person was brought to them,
Lakini siku moja mtu mmoja aliyeleta kwao wakashindwa.
they failed. And the mistake they did,
Na kosa moja walilofanya, waliposhindwa walikaa kimya,
when they failed, they kept quiet. They said, we can't talk about this.
wakasema hatuwezi kuzungumzia jambo hili, hii ni aibu kweli, hatuwezi kuzungumza kwa ajili ya hayo.
This is real shame. There is no way we are talking about it. So they kept quiet.
Wakakaa kimya,
They didn't know that Jesus
hawakujua kwamba Yesu atayatambua hiyo, atalitambua hilo.
would discover. So one day, Jesus was in the camp.
Siku moja alikuwa ndani ya camp,
He was there.
walikuwa hapo, yule mtu akarudi tena,
The same man came back. And this time he came crying,
na safari alikuja akilia,
speaking louder than before.
akisema nguvu zaidi ya mbele, Bwana, Bwana,
Oh Lord, God, have mercy on my son.
oh, umhurumie mtoto wangu, umhurumie mtoto wangu.
Have mercy. Then Jesus said, what's wrong?
Na Yesu akasema, nini shida yako nini?
Then he gave the whole story. He has a demon, he terrorizes him, he's doing everything. You know, when people have problems, they talk a lot.
Akaleta shida yake. Unajua watu wakiwa na shida wanaongea mengi.
Praise the Lord.
Amen.
But give us the next verse.
Lakini tupatie verse yake ya kufuatia.
He answered him and said, O faithless, how long shall I be with you? How long shall I suffer you? He spoke those words to the disciples.
Yesu akawaambia, enyi kizazi kisichoamini, nitakuwa pamoja nanyi hadi lini?
Amen.
Nitawavumilia hadi lini? Mleteni mvulana kwangu.
We still have the same problem today in the church.
Tungali na shida hiyo hiyo moja sasa siku ya leo katika kanisa.
Even today we have the faithless generation in the church.
Hata sasa hivi bado tuna kizazi kisichoamini katika kanisa.
We have the perverse generation in the church.
Tuna kizazi kipotovu katika kanisa.
People who don't believe the things of God 100%.
Watu wasioamini mambo ya Mungu mia kwa mia.
Let me tell you, you are seated there, but not all that believe everything.
Tunakaa hapa, acha niwaambie, tunakaa hapa lakini labda sio wote ambao wanaamini kila kitu cha Mungu.
I am talking this by experience.
Ninaongea haya kulingana na
35 years I'm pastoring a church.
katika miaka 35 niko naongoza kanisa, najua ninazungumza kwa ajili ya
I have walked in different churches, different meetings of churches. I've been on the leadership of churches. I've been on the leadership of pastors on different fraternities. I know what I'm talking about.
nimekwisha kuwa kwenye ngazi tofauti katika kanisa, uongozi wa kanisa, ninajua lile ninalolizungumzia.
Not everybody who comes here that believes.
Sio kila mmoja anayekuja hapa ya kwamba anaamini.
There are those who come to see how this church look like.
Kuna wale ambao wanakuja wakuje kuangalia hii kanisa liko namna gani.
There are those who are seeing when they are giving, they say, ah, najua hiyo mambo yao ya kutoa.
There are people when they are giving, they said, oh, I know about the giving.
Those things of giving, I know.
Hayo mambo ya kutoa ninayajua.
Wacha wengine watoe, sio mimi.
Let other people give and not me.
So, even that one will say, I have faith in God.
Hata huyo atasema kwamba mimi nina imani ndani ya Yesu.
There are others, when you begin to pray and speak in tongues, then they say, hey, wameanza. Hiyo mambo yao ya kuongea hiyo mambo, wameanza.
When there are some even when they are No, this is their thinking. They are thinking about
They have started their things of speaking. What's the meaning of that?
wameanza mambo yao ya kuongea.
All those are proofs
Haya yote ni vithibitisho
of a corrupt generation.
ambayo ni vithibitisho za kizazi kilichopotovu.
This is what Jesus says.
Na hili ndio Yesu alilolisema,
Oh, faithless.
nyinyi wenye imani haba,
Then he says, how long, how long shall I be with you?
hadi lini nitakuwa na nyinyi?
Jesus is still asking the same question today.
Na Yesu angali anatuuliza swali hiyo hiyo moja hata siku ya leo.
Listen to me, church. Jesus is still asking the same question today.
Mnisikilize kanisa, Yesu angali anauliza swali hiyo,
How long
hadi lini nitakuwa pamoja na nyinyi?
shall I be with you? How long shall I suffer you?
Hadi lini nitaweza kuteseka kwa ajili yenu?
In our culture,
Katika asili zetu,
talking about Ugandan culture,
katika mila zetu, nikisema kwa ajili ya mila za Uganda,
if anybody asks you, how long shall I be with you?
kama mtu anakuuliza hadi lini niweze kuwa pamoja na wewe,
Then you know that he's tired of you.
ujue ya kwamba amechoka na wewe.
If your boss asks you, how long shall I suffer you? Then look for another job.
Ikiwa bosi wako wa kazi anakuuliza mpaka lini nitaendelea kuwa niko nateseka kwa ajili yako, tafuta kazi nyingine.
If your husband asks you, how long shall I suffer you? Be careful.
Wakati mume wako anakuuliza mpaka lini nitakuwa niko nateseka kwa ajili yako, uwe tayari, uchukue tahadhari.
So this proves to me the reason why Jesus spoke those powerful statements.
Kwa hiyo hili linanihakikishia, kwa sababu gani Yesu amezungumza kwa ajili ya maneno haya mazito.
He was tired of the perverse generation.
Alikuwa amechoka na hii kizazi kipotovu.
What is a perverse generation?
Kizazi potovu ni kizazi gani?
A generation which does not believe the word of God.
Ni lile ambalo haliamini neno la Mungu,
A generation which do not believe the power of God.
kizazi kisichoamini nguvu za Mungu.
We have people who say, I am a Christian.
Kuna watu ambao wanasema mimi ni Mkristo,
But when you say God can do a miracle,
lakini unapomwambia Mungu anaweza kufanya muujiza,
they say, forget about those miracles.
anasema sahau miujiza hiyo.
They don't believe that even today miracles happen.
Hawaamini ya kwamba hata miujiza inatendeka.
We have people who say, I am a Christian.
Kuna watu ambao wanasema mimi ni Mkristo.
When you tell them God can bless you, God can raise the poor from the dust, they say, forget your ujanja ya wachungaji.
Unaposema ya kwamba Mungu anaweza kukubariki, they say forget about that malice of pastors.
So we need to be very careful.
Tunapaswa kuwa na tahadhari kubwa.
Faith requires total obedience to the word of God.
Imani inahitaji ile utiifu wa kweli.
Sorry, where's time? Where's time? Oh. Stand on your feet, please. We are out of time.
Tusimame kwa miguu yetu, tumekwisha kwenda zaidi ya kipindi.
You know, I'm still switching to the Western culture and whatever. In Africa, we preach for 3 hours and nobody will complain. Amen.
Najua niko najaribu
We can preach for the whole day and chase demons the whole day and nobody will complain. Everybody will say, thank you, Pastor. Thank you very much. So I don't want to offend anybody. Please, please, please stand on your feet in the name of Jesus.
acha
Amen. Can we lift our hands and speak to God and take our faith before God today?
sitaki tunaweza kuisimamisha mikono yetu na tuweze kusogea kwa Mungu.
I believe God can touch your faith today. Come on, speak to God, everybody.
Ongea na Mungu wako, omba Mungu kwa wakati huu, ongea na Mungu kwa wakati huu, zungumza na Mungu wako kwa wakati huu.
Speak to God, everybody. Speak to God, speak to God. Father, we pray in the name of Jesus. Touch our faith. Touch our faith. Minister to our faith. Increase our Rapakasheketeyaba, Mamreheteketeyaba, Rapakashakatayaba, Rabakateketeyaba Katayaba, Mamreheteyaba. Come on, give your faith to Jesus. Bring your faith to Jesus. Let God touch your faith. Let God touch your faith. Allow God to minister to your faith. Makarebo sheketeyaba, mamreheteketeyaba, mamrehetekeshakatayaba. Oh, increase our faith. Increase our faith. Increase our faith. Increase our faith in the name of Jesus. Increase our faith. Increase the capacity of our faith. Increase our faith, O God. Increase our faith, O God. Give us the eyes of faith. Give us the understanding of faith. Give us the knowledge of faith. Give us the revelation of faith. Come on, keep on praying, keep on praying, keep on praying. Rapakasheketeyaba, Rapakateketeyaba, Ramaleheteketeyaba, Rapakashakatayaba, Rabatehehehe, Yapakatayaba. We bless your name. We glorify your name. We thank you for your presence. We thank you for the Holy Spirit. Thank you, Lord. Before I hand over the microphone,
Kabla sijatoa
if you are there, you are struggling with any situation in your spiritual life
ikiwa uko hapa unateseka na jambo fulani katika uzima wako wa kiroho
or sickness in your physical body,
au magonjwa katika mwili wako huu ulio nao,
maybe you have strange dreams coming against you.
labda una mandoto mabaya ambayo yanakuja kupingana na wewe.
If you are there, come for prayer.
Kama uko hapo, njoo kwa maombi.
I have faith that God will set you free.
Nina imani Mungu atakuweza kukukomboa, atakufanya wewe kuwa huru.
I have faith God will set you free today.
Naamini ya kwamba Mungu atakufanya wewe kuwa huru.
The healing of God.
Ile imani kwa Mungu,
God can heal you instantly.
Mungu anaweza kukuponya ghafla.
If there is anybody who needs healing,
Kama kuna mmoja ambaye anahitaji uponyaji, njoo kwa maombi, usiweze kuogopa.
come for prayer. Do not fear. Or you have any spiritual resistance.
Ikiwa una roho moja ambayo inaendelea kukupinga,
Some people here, your prayer life has gone down completely.
watu wengine hapa maombi yako yameshuka chini kabisa,
You no longer feel like praying.
hausikie tena kama vile uko naomba,
You no longer feel like worshiping God.
au vile au uko unajisikia tena kama vile uko naabudu Mungu.
You are feeling like your spiritual life is cut off from God.
Unasikia kama vile maombi, maisha yako ya kiroho imekuwa mfupi, hausikie tena ile communication na Roho Mtakatifu.
You no longer feel any communication with the Holy Spirit. Rush for prayer.
Njoo kwa maombi haraka.
God wants to change your prayer life.
Mungu anataka kufufua mara tena maisha yako ya maombi.
God wants to revive your spiritual life.
Mungu anataka kuinua, kufufua tena maisha yako ya kiroho.
God wants to ignite your faith.
Mungu anataka aweze kuleta upako kwa imani yako.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu wa Mungu.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu wa Mungu.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu wa Mungu.
Mama, lift up your hands.
Inua mikono yako.
Father, in the name of Jesus, I pray for this mama.
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya mama huyu.
Touch her life.
Gusa maisha yake.
Touch her life.
Gusa maisha yake.
Touch her life.
Gusa maisha yake.
Fill her with your spirit.
Uweze kumjaza na Roho wako.
Rakatakatayaba. I break every hindrance in the spiritual life.
Ninavunja kila vizuizi ya kiroho.
I rebuke every attack of the enemy upon your life.
Ninaweza kupinga kila ataki inayokuja katika uzima wako.
Every disease, leave this mama.
Kila magonjwa toka kwa mwili wa mama huyu.
The Bible says Jesus manifested
Biblia inasema Yesu akajidhihirisha
to destroy
kwa kuharibu
the works of the devil.
kazi ya shetani.
Jesus is destroying
Yesu anaharibu kila kazi ya ibilisi.
every work of the devil. Mama, this is your day.
Mama, leo ni Asante kwa ajili ya mama huyu, yuko huru, yuko huru, yuko huru, yuko huru, yuko huru, yuko huru, yuko huru.
She's free. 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 Mama, you are free.
Mama, uko huru.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Father, in the name of Jesus, I pray for this brother. Touch his life.
Yesu.
Touch his life. That is what he needs. He needs a touch from you, Lord.
Anahitaji kuguswa kutoka kwako, uweze kumgusa, uweze kugusa maisha yake ya kiroho, gusa maisha yake katika jina la Yesu.
Touch this man. Touch his prayer life. Touch his spiritual life. In the name of Jesus. Ignite his faith in the name of Jesus.
Funika, uweze kuwasha mara tena imani yake, uweze kuamsha mara tena maisha yake ya kiroho, moto wako uweze kuwa ndani yake, moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Revive his spiritual life today. I release the fire of the Holy Spirit upon your life in the name of Jesus. Be revived. Be strengthened. Be revived. Be ignited in the name of Jesus. Rapakasheketea. Touch this sister, my God. Touch her. Touch her. Touch her with the Holy Spirit in the name of Jesus. Let God change your prayer life from today. In the name of Jesus. I pray for your prayer life in the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive the touch of God upon your life. Be filled with the Spirit of God. The Spirit of clarity is coming upon you, young lady. The Spirit of clarity. The Spirit of clarity in the name of Jesus. In the name of Jesus. Lord, I pray for my brother here. Oh my God. I just see God releasing favor upon your life. He's breaking any rejection. Any spirit of rejection, any power of rejection is being broken right now. Be free in the name of Jesus. I release the favor, the divine favor of God, the grace of God. Be revived, be rekindled in the name of Jesus. Receive the touch of the Holy Spirit. Let your faith be ignited in the name of Jesus. Receive the eyes of faith. Receive the actions of faith in the name of Jesus. I declare, let it be in the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Father, in the name of Jesus, I want to pray for this ministry. They have received me in your name. When I came all the way from Uganda, they received me. And the Bible says that wherever we go and they receive us in your name, let our peace be there. I stand under the apostolic anointing. I declare peace in this church. I speak peace in this ministry. I declare growth and expansion in this church in the name of Jesus. I command territories to expand for this ministry in the name of Jesus. I speak expansion, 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 expansion. I declare expansion, expansion. Let this ministry expand. Let it expand beyond even the African people. Let it expand even to the whites, even to the Koreans, even to the Asians, even to other different people. I declare expansion, the anointing of expansion upon this ministry, the anointing of expansion, let it be released. I declare it, I speak it in the name of Jesus. And Father, we thank you for the teaching about faith. I stand as your servant to declare the atmosphere of faith in this church. People will always walk by faith. They will see things by faith. There will be testimonies of faith. There will be people who are prospering by faith. There will be increased by faith. They will be focused on faith. They will walk in the spirit of faith. Today we destroy the spirit of unbelief. Today we destroy the Unbelief. Today we destroy every spirit of unbelief, every yoke of unbelief, every curse of unbelief. We destroy it in the name of Jesus. We declare the atmosphere of faith, the spirit of faith, the operations of faith, the ministers of faith, the leaders of faith. There will be faith operating in this place. We declare in the name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Clap for Jesus.